ربي صل على محمد، ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. صلى الإله على محمد وآل كل وسلم. صلى الإله على محمد والآل كلهم وسلم. يا ربي صل على محمد. أحيا الدجى زمن محمد حتى اشتقاق دم تورم. أحيا الدجى زمن محمد حتى اشتقاق دم تورم. لما صار ودنا محمد مولاه سلمه لما صار ودنا محمد مولاه سلمه. لا أدعوك أحمد يا محمد سيد الرسل المقدم. يا ربي صل على محمد، صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. صلى الإله على محمد آل كل وسلم. صلى الإله على محمد والآل كل وسلم. يا ربي صل على محمد. اشفع إلى الله يا محمد يوم القيامة كي أنعم. اشفع إلى الله يا محمد يوم القيامة كي أنعم. أرجو الشفاعة من ما لو كنت أرتكب المعر. أرجو الشفاعة من محمد لو كنت أرتكب المعر. من جاء وملجأنا محمد يوم القيامة بيت الشام. يا رب صل على محمد، يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. صلى الإله على محمد والآل كلهم وسلم. صلى الإله على محمد والآل كلهم وسلم. يا ربي صل على محمد. والنور جاء به محمد والحق بين إذ تقلم. والنور جاء به محمد والحق بين إذ تكلم. على السماء محمد. جبريل قال له تقنا أعلى السماء سما محمد. جبريل قال له والجند حين غزا محمد هم ملائكة تسوى. يا ربي صل على محمد، يا ربي على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. صلى الإله على محمد والآل كلهم وسلم. إله على محمد والآل كلهم وسلم. يا ربي صل على محمد. والجند حين غزا محمد منهم ملائكة تساوى. والجند حين غزا محمد منهم ملائكة تساوى. صلى الإله على محمد والآل كلهم وسلم. صلى الإله على محمد والآل كلهم وسلم. وصلى الله على محمد على صحابه وسلم. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم، يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. أصل له على محمد والآل كلهم وسلم. صلى الإله على محمد والآل كلهم وسلم. يا ربي صل على محمد.
Baada ya kupata kasida ya Mwanza, sasa hivi watakuja watoto wa Raudha ba kuja kutusomea shairi la Kiarabu, na vile vile tuwaomba kina mama waliokuja na watoto, watoto wao wakae chini au wapakate viti, waachie watu wazima.
Wasikia duniani sasa hivi.
Mwenye kuchukua yaqra'u tasauba, yamsikia mwenye kwenda mbio. Aziyafatu thalathatu ayamin, ugeni ni siku tatu. Fama kana waraa, basi pindi itakapokuwa zaidi ya hiyo, fa huwa sadaqatu, basi hiyo ni sadaka. La yufliha qaumun, hawatofaulu watu, wallau amrahum imra'at minasi, katika sisi, man lam yatakhanna bil Qur'an, kwa asiyokhani kwa Qur'an. Ma chochote ambacho kwamba asfala alkabaini, kiko chini ya macho mawili ya miguu, minal izari, kiko kikoifa, finnari, basi huwa ni cha motoni. Man kadhaba alayya, mwenye kunisingizia mimi uongo, mutaamida, kwa makusudi, faliyatabawa maq'adahu, basi ajiandalie makazi yake, minan nar, kutokamana na moto. Hal tunsaruna, na mnusuriwa, turzakuna, na mruzukiwa, illa bifafaikum, isipokuwa kwa nyongeni. Qala Allahu taala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, anatoa umfika alaika, nitakutolea juu yako. Inna Allah taala, hakika Mwenyezi Mungu aliyetukuka, yu'inhukum, akataza nyinyi, andalifu bi abaikum, kuwapo kama baba zenu. Ama tardha, ama uridhe, antakuna lahumud dunya, iwe ni wao dunia, walana al-akhirah.
Zilizopokewa na Imamu Muslim almutawaffa aliyefishwa sanata 200 mwaka 261 na 66 Hijria tangu kura. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehema za Mwenyezi Mungu zimshukie na wafuasi wake na amani. Na kimati swala, pindi itakapokimiwa swala, fala swalatan, basi hapana jinsi ya swala illa almaktuba, isipokuwa farad. Izilil adha, ondosha udhia, an tariq almuslimina, kutokamana na njia ya Uislamu. Afdalul amali, ubora zaidi wa amali, as-salatu liwaqtiha, ni swala kwa wakati. Wa birrul walidaini, na kuwatendea wema. Ashaddu nnasi adhaba, ukali zaidi ya watu kwa adhabu yaumal qiyama, siku ya Kiyama. Almusawiruna, ni wenye kutengeneza masanamu. La yahillu lilmu'mini, si halali kwa mu'mini an yahjura akhahu, kumgura ndugu, fauka thalathatu ayami, zaidi ya siku tatu. Hufatil na umezunguka moto bishahawat, kwa matamanio. Alaykum birusatillahi, lizanisheni kwa ruhusa ya Mwenyezi Mungu ambao kwamba amewaruhusu nyinyi. Hadha, salamu alaykum wal afwa minkum.
Sasa hivi watakuja Rawdha Team kuja kutusomea
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Nahnu tullab. Min mulaqati tariq. Fastami'un. Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kurehemu mwingi wa rehema. Mulaqatu tariqi, makutano njia. Iwe juu yenu. Aina jita umekuja kutoka wapi?
ضيوفنا الكرام، أحببنا أن نقدم إليكم شكرا وفرحا بكم بحضوركم معنا في هذه الحفلة المشرفة، وندعو الله المولى أن يردكم إلى بيوتكم سالمين آمنين غانمين. ونحن طلاب من هذه المدرسة المروة الإسلامية في الصف الرابع الابتدائي، وسنقرأ لكم مادة التجويد. بسم الله الرحمن الرحيم. التجويد لغة تجويد uzuri ai apendelea bila hasani kwa uzuri wastilaha na kifuatana wanazuoni i'ta'ul harfi ni kuipa herufi haki yake minasifati kutokamana na sifa wa mustahaqa na chenye kustahiki minal hukmi kutokamana na hukumu. Wal akhdhu bitajwidi fardun lazimun man lam yujawiz alqur'ana athimun li'annahu bihi ilahu anzala wa hakadha minhu ilaina wasala. Linuni sakina ina nuni ya sakna watanwin na tanwin arba'atu ahkam hukmu nne al-izhar izhar al-idgham na idgham wal-iqlab na iqlab wal-ikhfa na ikhfa. Al-izhar izhar wa idraju harfin mudhir na kwenye kuitoa herufi yenye kudhihirisha min magharajihi kutoka katika matokeo yake min ghairi ghunnatin kamila pasi na ghunna iliyokamilika. Wa hurufu al-idhhari sittatun na herufi za idhhari ni sita. Yajmauha qauluka za kusana na neno lako yarmaluna wa al-ghunnatu pamoja na ghunna yanmun wa bila ghunna na bila ghunna allamu warau ni lamu na re wal ghunnatu na ghunna sautun min al-hayshum ni sauti inayotoka katika tundu za pua ai apendelea ikhraju sautin kutoa sauti lahu naninun min al-anfi yenye milio kutoka katika pua hayatan nutqi hali ya kutamka. Mithaluhu mifano yake man ya'mal yasiru man ya'mal. Wa hurufu al-idgham sittatun na herufi za idgham ni sita. Yajmauha qauluka za kusema na neno lako yarmu. Assalamu alaikum wala afwa minkum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kuwasikia watoto wa faslu rabi kutusomea somo la tajwid, watakuja watoto wa alfaslu alkhamis kuja kutusomea somo la samiiyat.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadidan wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran hasana makithina fihi abada wa yundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad ammat risalatuhu sharqan wa gharba wa ala alihi wa sahbihi alladhina amanu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nabiyyan wa rasula. Fanahnu talabatu as-saff al-khamis al-ibtida'i waqafna amamakum linulqiya shay'an wajizan min as-sam'iyat.
Sikiwa umurun ni mambo yajibu itikaduha, yapasa kuyatakidi mambo hayo, ala kulli muslimin, juu ya kila Muislamu, alimin, aliye mjuzi, wa jahilin, na aliye mjinga, wa taallumuha, na kujifundisha mambo hayo, min alquran, ni kutokamana na Quran, wal ahadithi sahiha, na hadithi sahihi. Wa hiya arba'atun umurun, nayo ni mambo manne. Al-awwalu, jambo la kwanza, badul khaliqati, kuanza kuumbwa. Athani, jambo la pili, alqurunul madhiya, ni karne zilizopita. Athalithu, jambo la tatu, akhiru zaman, zama za mwisho. Arabiu, jambo la nne, almu'taqadatu, ni mambo yenye kutakidiwa. Amma badul khaliqati, ama kuanza kuumbwa, fayajibu, yapasa, ala kulli ahadin, juu ya kila mmoja, an ya'taqida, aitakidi, annahu, kwamba amri na shani, kana Allahu, alikuwa Mwenyezi Mungu, wala awwala lahu, na wala hana mwanzo wake, wala yakun ma'ahu shay'un, na wala hakikuwa pamoja na yeye kitu chochote. Thumma khalaqa khalqa, kisha akaumba viumbe. Wa awwalu ma khalaqahu, na kiumbe cha kwanza alichokiumba, allahu wal qalamu, ni ubao na kalamu. Fakataba bihima, basi akaandika kwa viwili hivyo, ma kana, yaliyokuwa, wama yakunu, na yatakayokuwa, abadal abidin, milele na milele. Wa khalaqa Allahu al-arsha, na akaumba Mwenyezi Mungu arsh, wal kursiya, na kiti kabla samawati wal ardh, kabla ya mbingu saba na ardhi.
Chanzi
Thumma khalaqahuma, kisha akaviumba viwili hivyo. Wa arma fil ardh, na akaachilia katika ardhi, aljibala, majabali. Wa athbataha fiha, na akavithibitisha ndani yake. Wabatha fiha, na akaeneza ndani yake, min kulli dabba, kutokamana na kila mnyama. Kullu dhalika, yote hayo, fi sittati ayamin, ni katika siku sita. Wa khalaqa Allahu almalaikata, na akaumba Mwenyezi Mungu malaika, wal jinna, na majini, kabla al-insan, kabla ya mwanadamu. Thumma khalaqa al-insan, kisha akamuumba mwanadamu. Wa awwalul insan, na mwanadamu wa kwanza, Adamun, ni baba yetu Adam. Wa huwa abul bashari, naye ni baba khalaqahu min turabin, amemuumba yeye kutokamana na mchanga. Wa amara almalaikata, na akaamrisha malaika, an yasjudu lahu, wamsujudie yeye. Fasajadu, basi wakamsujudia yeye, illa ibilisa aba, isipokuwa Ibilisi alikataa. Wa ila huna nantahi, wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Inshallah, baada ya kusikia somo la samaiyat kutoka kwa watoto wa Alfaslu Alkhamis, sasa hivi tutaingia katika ad-dauru thani, dori la kasida inshallah.
Falsafa.
Raha kesho kwa manane, ujingani giza na tufahamuni. Elimu mwangaza haya tusomeni, elimu mwangaza haya tusomeni, ujingani giza na tufahamuni, ujingani giza na tufahamuni. Twasherehekea hapa
Watakuja watoto wa Alfaslu Thani kuja kutusomea Alquranul Karim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا.
Baada ya kusikia Al-Qur'anul Karim, sasa hivi watakuja watoto wa Raudha Jim kuja kutusomea somo la Asmaa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sisi ni wanafunzi wa Madrasatul-Marwa al-Islamiya kutoka Raudha Jim, tumesimama mbele yenu kuwasomea kichache kutokamana na somo la Asma. Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kurehemu mwenye rehema. Asmaul Adai, majina ya viumbe rat, ketwa ketwa, jaro nyele nye, zabatun papalaut papalauto, ajabun nyote nyote, jafnon kope kope, ainon jito jito, anfon pua pua, sare bomma taro bomma, famo mdomo mdomo, senon genoge, asnanon meno meno, lesan oleme oleme, takanon kedevoke, leyaton ndevu ndevu, wajun uso uso, otonon sekeo sekeo, rakabaton singo singo, onakon singo singo, katefon bega bega, sateron kifua, batnon tombo tombo, saraton kidevu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. نحن طلبة الصف الخامس الابتدائي، ونحن ثمرة من ثمار هذه المدرسة. لقد وقفنا أمام وجوه الأشراف من سادة الأجلاء والعلماء الأتقياء والزملاء النجباء لنأخذ شيئا من فن الصرف في باب الأمثال السبعة. بسم الله الرحمن الرحيم. واعلم أن كل فعل إما صحيح وهو الذي ليس في مقابلة فائه وعينه ولامه حرف من حروف العلة، وهي الواو والياء والألف والهمزة والتضعيف، نحو نصر. وإما مثال وهو الذي يكون في مقابلة فائه حرف من حروف العلة، نحو ويسر.
وعد
وإما أجوف وهو الذي يكون في مقابلة عينه حرف من حروف العلة، نحو قال وكال. وإما ناقص وهو الذي يكون في مقابلة لامه حرف من حروف العلة، نحو غزا ورمى. وإما لفيف وهو الذي يكون فيه حرفان حرف من حروف العلة،
وهو على قسمين:
الأول اللفيف المفرون وهو الذي نحو طوى. والثاني اللفيف المفروق، وهو الذي يكون في مقابلة فائه ولامه حرفان من حروف العلة، نحو وإلى هنا ننتهي، وهذا السلام عليكم والعفو منكم.
وقع.
Baada ya kuwasikia watoto wa Alfaslu Alkhamis, sasa hivi watakuja watoto wa Alfaslu Rabi' kuja kutusomea somo la nahau. Songea mbele, songea mbele. Wenye kukaa mbele, songea mbele, songeni huko, songea. Songea mbele na songeni mbele kidogo, songeni mbele.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rafi'i hujubil ghaflati an qulubi awliyaihi wa muqimi shawahidil i'tibari liman inkhafadha likibriyaihi. Nahmaduhu ala jazili ni'amihi wa nashkuruhu ala fawadil qisami wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah shahadata muntasibin li adai wajibil ubudiyya wa nashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi fataha Allahu bihi a'yunan 'amya wa adhanan samma wa ja'alahu rahmatan likulli al-bariyya. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-mutammim li makarim al-akhlaq wa sahbihi alladhina humul hudatu bil ittifaq. Amma ba'd, amamakum tullab min madrasati al-Marwa al-Islamiyya, ahbabna an nuqaddima lakum shay'an min fanni an-nahwi, idh huwa min ahammi al-funun allati nadrusuha fi hadhihi al-madrasa, bal mimma yu'akkadu fiha limakanatihi fi al-lugha wa ahammiyatihi fi jami'i al-funun, kama yaqulu al-'allama Sharafuddin Yahya al-Imriti, والنحو أولى أولا أن يعلم، إذ الكلام دونه لن يفهما. فنقول وبالله التوفيق. بسم الله الرحمن الرحيم. ما هو الفاعل؟ Ni nani fa'il? Huwa ma, naye ni yule ambaye kwamba qama bihi alfi'lu, chasimama kwake yeye kitendo, wala yakunu alfa'ilu, na wala hawi fa'il illa marfu'an, isipokuwa ni mwenye kurufaishwa. Warrafu, na rafu huwa dhammatu, naye ni dhamma, au naibuha, au naibu wake, na au mfano qama Zaidun, amesimama Zaid. Qama, amesimama, fi'lun madhin mabniyun ala al-fathi. Zaidun fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun fi akhirih. Ma huwa al-maf'ul? Ni nani maf'ul? Huwa ma, naye ni yule ambaye kwamba yaqau alayhi, chatuka juu yake, Kufanya. Wala yakunu almaf'ul, na wala hawi maf'ul illa mansuban, isipokuwa ni mwenye kunasibishwa. Wanasbu, na nasba, huwa alfathatu, naye ni fatha, au naibuha, au naibu wake. Na au mfano darabtu zaidan, nimempiga Zaid. Darabtu, nimempiga. Fi'lun madin mabniyun ala fathatin muqaddaratin lisukuni al-arid. Wa ta'u dhamirul mutakallim mabniyun ala dhammi fi mahalli raf'in fa'ilun. Zaidun maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi fathatun dhahiratun fi akhirih. Ma huwa naibul fa'il? Ni nani naibul fa'il? Huwa ma, naye ni yule ambaye kwamba khudhifa fa'iluhu, ameondosha faili wake, wa qama almaf'ulu bihi, na akasimama maf'ulu bihi, maqamahu, mahala pake. Nahau, mfano dhuriba Zaidun, amepigwa Zaid. Dhuriba, amepigwa. Fi'lun madhin mabniyun lilmajhul. Zaidun naibul fa'il marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun fi akhirih. Wa ila huna nantahi wa naqul wassalamu alaykum wal afwa minkum.
Inshallah, baada ya kuwasikia watoto wa Alfaslu Rabi, sasa hivi inshallah istiradhi zetu zimefika mwisho na nitamkaribisha mudiru wa Madrasatul Marwa aje atumalizie inshallah.
Shukran kathira Sheikh Hudhaifa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Kwanza kabisa, kabla hatuja mkaribisha atakayetupatia maneno mawili au maneno matatu kwa munasaba wa hili lililotukusanya, kwanza napenda nitangulize shukrani za dhati kabisa. Kwanza shukran. Kwanza tuishukuru Madrasatul Qadiriya Aljailaniya ya mzee wetu mlezi wetu Sharifu, na sote twamfahamu, hataki taarifu. Twaishukuru sana Madrasatul Qadiriya. Pili, tuishukuru Madrasatus Sabur ambayo iko chini ya ustadhi wetu Ustadh Abdallah pamoja na Ustadh Hassan, ametoa udhuru baada ya kuwa tulikuwa naye kidogo. Kadhalika tuishukuru Madrasatus Zulfa ila Allah ambayo nayo pia yaongozwa na ndugu yetu mkubwa Ustadh Uthman. Kadhalika tuishukuru Madrasatul Muflihina Alislamia iliyoko chini ya uongozi wa ndugu yetu Ustadh Abu Bakar. Kadhalika tuishukuru Madrasatul Azhar kutoka Maweni. Hizi zote ni madaris ambazo hapa kuna wanafunzi wao zimehudhuria kwa ajili ya kuitilia nguvu hafla ya Madrasatul Marwa Alislamia. Bila kuisahau mama wa madrasa zote, kiongozi wa madrasa za huku kwetu zote, Markazu Salihin Al-Islami, ambayo pia hapa kuna wanafunzi wake. Basi zote hizi madaris twazishukuru kwa michango yao na twaziambia inshallah jaza yao iko kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu.
Kadhalika nipeleke shukrani kwa idhaa ya Rahma, na kwa bahati nzuri leo tuko pamoja na ndugu yetu Luqman kutoka Radio Rahma, na sote twamfahamu, wengine wetu twamjua, twamuona katika Facebook. Wamehudhuria na wameifikisha mbali hafla ambao lau ni sisi tusingeliweza kuifikisha, lakini twawashukuru na wao kwa mchango mkubwa waliotuchangia. Kadhalika tuwashukuru wazee wetu wa kutoka kule Azhar Maweni ambao tunao hapa wakiongozwa na ndugu yangu president wa vijana Sheikh Ali Sud, ambao wametoka mbali Maweni, wamesema tutafika mpaka Madrasatul Marwa kuitilia nguvu hafla. Kadhalika tuishukuru timu ya Rusi ambao nafikiri tutakuwa hatuijui, lakini ni miongoni mwa timu kubwa zinazofanya kazi na ziko hapa zikiongozwa na dada yangu dada Ruqayya. Kadhalika tuishukuru kamati ya kina mama ya Madrasatul Marwa, kamati ambayo haya yote tunaoyaona hapa ni juhudi zao, na lau si mbio anazokwenda basi baadhi ya mambo katika hafla yangelikuwa na upungufu. Basi kadhalika tuishukuru kamati ya kina mama ya madrasa yetu ya Marwa. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika leo tumepata wageni mbalimbali, na la kustaajabisha ni kwamba sisi kila mwaka huwa tunapokwenda kukodisha viti huwa tukichukua viti 200. Viti hivi 200 huwa tukiweka viti 150 tu, viti 50 hubakia kwa sababu huwa kushajaa. Mwaka huu tumeletewa gari mpaka hapa ina viti zaidi ya 500, na ndugu yetu Muhiddin, Mwenyezi Mungu amlipe kheri, akatuuliza, ustadh, mwataka vingapi? Tukamwambia tutataka vile vile viti 200 kwa sababu vabakia. Lakini tumestaajabu umma uliokuja kuitilia nguvu hafla ya Marwa, mpaka twaona haya hatujui tuwaeke wapi. Twawaomba kwa hilo mtuie radhi, na insha Allahu mwakani tutaeneza viti mpaka ndani ya msikiti huko, ikiwa huku kumejaa watu wakae ndani ya msikiti. Ndugu zangu, tunao maasatidha mbalimbali, tunao maasatidha wa Madrasatul Muflihina, Ustadh Abubakar ndugu yangu Ustadh Saidi, tunao maasatidha wa Qadiriyatul Jailaniya, mzee wangu Sharifu ndugu yangu Ustadh Shibli, tunao maustadhi wa Zulfa ndugu yangu Ustadh Uthman, tunao wazee wetu kutoka Bamburi katika msikiti ambao tunaoswalisha na kuhutubu, mzee wangu mzee Kapteni amewawakilisha wazee wenzake. Tunaye ndugu yangu Ustadh Kishki, tunaye ndugu yangu Ustadh Suleiman Maruf, Ustadh Chivati, tunao maasatidha mbalimbali, Ustadh Abdullah, tunaye ndugu yangu Ustadh Salim. Nilipomtumia message ustadhi hafla yetu na yuko Kilifi, akaniambia nitatoka Kilifi nitahudhuria kwenye hafla, na kweli ametimiza ahadi, tuko naye, ametoka Kilifi kwa sababu ya hafla ya Marwa. Ninaye ndugu yangu Ustadh Mwinyi ambaye ametoka kuvuka feri kule wanakuita Kiteje, ametoka mbali huko na amefika hapa mapema, ameniambia ustadhi nitahudhuria. Haya si kwa sababu sisi tunachakuwapa, ni kwa sababu hawa ndugu zetu hawafai kutupwa, wafaa kuungwa mkono. Na ndugu zangu nyote, jaza yenu iko kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Ustadh Zakaria, ndugu yangu Ustadh Mahdi, basi ambaye nimemtaja, ambaye pengine sikuweza kumtaja, hatuweza kuwataja wote, lakini nyote tawashukuru na nyote inshallah Mwenyezi Mungu atawalipa kheri. Mama zetu, wazazi wetu, tawashukuru nyinyi kuja hapa kujaza uwanja namna hii, kuwafurahisha watoto hawa kwa kuwatunza, kwa hakika ni jambo la kutia moyo, na nyinyi jaza yenu iko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni madrasa gani? Madrasatul kutoka Naam, Junda, Madrasatul Hidaya. Na ni ajabu kuiulizia Madrasatul Hidaya wakati tajiri anayetulipa na tajiri anayelipa Madrasatul Hidaya ni mmoja, lakini hati hatujui Hidaya. Karibuni sana Hidaya inshallah. Basi ndugu zangu, bila kurefusha wakati, tunaye ndugu mzee wetu, mwalimu wetu, mwalimu wa walimu, mudiri wa madrasatul wa Markazu Salihin, tunaye hapa. Tunaye na mkubwa wake kadhalika Ustadh Uthman Ali Uthman, Wa kutoka jirani zetu hapa Ali Zainul Abidin tunaye. Hawa wawili wataangalia nani atupe kilma, lakini twaomba kilma kie kama cha dakika 5, na lau kitakuwa cha dakika 3 kitakuwa bora zaidi, lau kitakuwa cha dakika 2 kitakuwa bora zaidi, na kwa cha dakika 1 pia kitakuwa bora zaidi. Ustadh Uthman na ndugu yangu Ustadh Muhammad, inshallah nyinyi mtaangalia, mtamchagua nani, mtamtanguliza nani, au mtazungumza nyinyi wenyewe. Amri ni yenu, marwa ni yenu. Tafadhali inshallah mmoja wenu aje.
Hapa juu, hapa juu mwenye hapa ndio inaonekana vizuri.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala as-sadiqil amin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin, wa ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala: iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Ma'ashira al-hadirin, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwanzo tumeambiwa maneno matatu, na kama ni maneno matatu nafikiri nishamaliza, lakini ikabadilika tukaambiwa ni dakika 3. Basi na mimi inshallah sitozidisha zaidi ya dakika 5. Aruni shabab almujtama'i ukhbirukum bimustaqbaliha. Huyu ni mwanafalsafa mmoja wa Kiislamu, asema nionesheni vijana wa jamii, mkushanionyesha vijana wa jamii nitawapa habari kuhusu mustakbali wao. Mustakbali wao utakuwa namna gani? Hakikatan tukiona vijana wadogo kama hawa wanasimama katika majukwaa haya kutupatia mambo ambayo kwamba yana mafungamano baina yao wao na Mwenyezi Mungu aliowaumba wao, ni jambo la kufasiri mustakbali wa watoto kama hawa ni mustakbali mzuri. Lakini nukta ambayo kwamba nataka kuizungumza ni kusahihisha makosa ambayo kwamba sisi tumeyazoea na yamekuwa ni makosa ya kawaida. Wewe ukiangalia hawa vijana, pengine hapa mbele 4, 5, 6, 7 ni maustadhi, tulab ni hawa vijana wadogo. Wako wapi vijana wa miaka 17? Wako wapi vijana wa miaka 18? Wako wapi vijana wa miaka 20 hapa? Ikiwa twajenga mustakbal kutoka kwa hawa vijana, basi ni kujenga mustakbal kuanzia walipokuwa wadogo mpaka kijana atakapokuwa mkubwa. Lakini katika makosa tunayoyafanya sisi, mtoto akishamaliza standard 8 na madrasa nayo amemaliza, sasa yuangalia nini? Atafaraghi na mambo ya skuli, madrasa tena, kanzu za madrasa hakuna. Haya ni makosa makubwa, na hii ni ufahamu wa makosa ambao kwamba tumeujenga siku zote katika nafsi zetu, ya kwamba mtoto akishafika standard 8 bas atafaraghi na skuli, kana kwamba ile skuli ndio itakaomjenga mtoto peke yake, madrasa haitomjenga tena. Maashira alhadhirin, nawaambia mimi, elimu peke yake haina faida yoyote. Ilmu kama elimu tu haina nini faida yoyote. Ilmu yenye faida ni ilmu ambayo kwamba yafungamana na nini? Na Allah. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Nenda kasome science, nenda kasome geography, soma nahau, lakini hakuna faida. Faida ni nini? Iqra bismi rabbika alladhi, ile elimu uiunganishe na nini? Uiunganishe na Allah. Na bila shaka kule skuli tunapowapeleka Mambo mingi, hata wakisoma sayansi, wakisoma jiografia na physics, masomo mengine, lakini utakuta hakuna kufungamanisha baina yale masomo wanaoyasoma kufungamanisha na nini? Na Allah. Lakini tukija katika madaris, wanaposoma hawa watoto, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-laili wan nahar, mpaka mwisho wa aya asema nini? La ayatin liqaumin yatafakkarun. Hizi zote ni nini? Ni aya na ni alama kwa watu wenye kufikiria kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo. Angalieni haya matatizo ambayo kwamba yanatukumba sasa. Tukipigia mfano janga moja tu la ufisadi, wale wote ambao kwamba sahihi wanatajwa katika kashfa za ufisadi Kenya hii ni watu ambao kwamba wamebeba nini? Madigirii. Yule ambaye kwamba hakusoma ana digirii, lakini pale ni maprofesa, ni madoktor, ni kadhaa ni kadhaa. Mbona elimu haikuwafaa? Bado ikawa wao wana nini? Wana choyo na wana nini? Wana ulafi katika nyoyo zao. Ni kwa sababu gani? Ilmu zile wamezisoma, lakini hawakuzifungamanisha na nani? Na Allah. Kwa hivyo elimu peke yake haitutatulii matatizo sisi. Ni ilmu na i'tiqad. Waqala alladhina utul ilma wal iman, wakasema wale ambao kwamba wamepewa ilmu, ilmu na nini? Na iman. Ilmu bila iman ni matatizo, na elimu ni kisu chenye kukata pande mbili, imma kitakukurubisha na Allah ama imma kitakutokomeza wewe uwe ni mtu mwenye kuangamia. Maashira alhadhirin, nimepewa dakika 5 na naona dakika 5 nimezitumia. Hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kuna maiki. Shukran al-akh Uthman al-Asghar. Ndugu zangu, tulikuwa tumezungumza kuwa mzungumzaji mmoja peke yake kwa dakika 3-5, lakini hatuna budi kuchukua tena dakika moja au mbili kumkaribisha mmoja katika maustadhi wangu. Walillahi alhamdu. Tulikuwa na ndugu yangu Ustadh Ahmad ambaye tumeketi fasluni na akatusomesha. Tulihudhuria naye katika maulidi ya Marwa safari moja, akatupa kalima, na kwa bahati mzuri safari hii tuko pamoja na watoto wa shekhe letu, wote ni maustadhi wetu Ustadh Fakhruddin, na kwa munasaba wa kukurubiwa na wao twaomba insha Allah mmoja wao atumie japo dakika moja, mbili mpaka tatu, kwa sababu hatuna lengo la kuzidisha zaidi ya saa 12 kamili. Kwa hiyo tuomba mmoja insha Allah, hata kama ni kusalimia na mawili matatu. Ustadh, tafadhali. Tafadhali katibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza kabisa nitafursa hii kuwaomba msamaha kwa kuchelewa kufika katika hafla tukufu kama hii. Tulikuwa katika shughuli nyingine, lakini tukaona ilmu ina pahala pake, lazima nayo pia tuitambue. Tukajaribu kufika mapema, lakini pia pengine kwa kuwa ni si wenyeji wa hapa tumepotea potea njia, kama mlivyotuona mara tumetokea upande ambao kwamba umetengewa wanawake. Ni furaha kuja kuona tangamano kama hili, jumuiko kama hili ambalo kwamba liko hapa leo laiadhimisha elimu. Hakuna kitu ambacho kwamba kinafaa kuadhimishwa kama elimu. Wala sitozungumza mingi kwa sababu ya kutunga wakati na kwa sababu ndugu yetu hapa Uthman, Sheikh Uthman ameyazungumza yote, sina la kuongeza. Elimu ndio ufunguo wa maisha yetu, elimu ndio ufunguo wa dunia yetu, na elimu ndio ufunguo wa pepo zetu. Bila ya kusoma tutakuwa pengine tutafanya ibada bila kuzielewa tunazifanya vipi, na hatutopata nafasi ya kupata rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuwa tuko kwenye elimu hasa ya kidini, napenda kuwashajiisha wazazi zaidi hizi amana ambazo kwamba tumepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuzitungeni vizuri. Katika sura At-Takwir, kama sijakosea, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Alituambia mwisho, thumma latusalunna yaumaidhin anin naim. Hizi ndizo neema tulizopewa. Tuambia ni'amu ilahi anami kathiratun wa ajalluhunna najabatul auladi. Neema za Mwenyezi Mungu ambazo kwamba tumeneemeshwa ni nyingi, lakini neema kubwa katika neema zote tulizopewa ni kupata watoto. Kwa hivyo watoto ndiyo neema kubwa ambayo kwamba mwanzo tutaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tutakapokufika mbele ya haki, watoto ikiwa hatukuwapa haki yao ya kimsingi ya masomo, tukawafundisha dini yao kisawasawa, basi jua kwamba wewe mzazi utaweza kusimamishwa na upokonye amali zako wapewe watoto wako, kwa sababu mtoto atasema mimi naam sikukutii ya Allah, lakini sababu ni yule baba, sababu ni yule mama, hakunisomesha, hakunifundisha. Kwa hivyo tujue kwamba kupata watoto ni majukumu, na majukumu ni lazima tuyasimamie kinamna itakikanavyo ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sitakuwa na mengi zaidi ya hayo kwa sababu ya kutunga wakati. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupata fursa hii. Namshukuru ndugu yangu Muhsin bin Ali ambaye kwamba yeye ni somo yake babangu kwa baba na babu, kwa ametualika na Mwenyezi Mungu akatuilia hatua tukaweza kufika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shukran kathir. Katika ule wakati wa mwisho ambao wanafunzi wote wausubiri kutoa zawadi kwa wale waliofanya vizuri katika mitihani yao. Inshallah, mudiri wetu wa markaz, kiongozi wetu Ustadh Muhammad, wewe ndio ambaye utapangilia wale wenye kuja kukadimisha zawadi kwa wanafunzi inshallah. Naam. Ustadh Ahmad na Ustadh Fakhruddin. Sharti yetu ya kwenda kuchukua zawadi ni moja. Ukifika pale kuchukua zawadi ni lazima ubusu mkono wa yule anayekupa zawadi pamoja na yule aliyoko naye. Ukifika pale ukachukua zawadi bila kubusu mikono ya walioko pale, hiyo zawadi nitaitukua mimi niipeleke ndani, nijipatie mwenyewe kule ndani. Katika mitihani ya safari hii ambayo tumefanya kutoka Raudha ya Jim mpaka Alfaslu Sadis, na tulikuwa tuendelee na faslu zingine, lakini wakaomba wao wafanye mwakani. Kwa hiyo katika Raudha Jim aliyekuwa mtoto wa kwanza ni Anima Awadh. Anima Awadh. Anima yuko wapi? Anima, nenda kule uchukue zawadi zako kule. Mtoto wa pili alikuwa ni Abubakar Omar Abubakar. Abubakar Omar Abubakar. Abubakar huyu ni mtoto wa ukhti yetu ambaye ni ustadha wetu hapa hapa, Ustadha Salma Ali Uthman. Mtoto wake Abubakar ametoka mtoto wa pili. Namba tatu ilichukuliwa na watoto watatu. Kwanza ilichukuliwa na Hassan Saleh. Hassan nenda kule. Imechukuliwa na Aisha Mzee. Aisha Mzee nenda kule. Imechukuliwa na Ilham Khamis. Hawa watatu ndio waliochukua namba tatu. Ali, muondoshe huyu bwana hapa. Au mwambie atulie. Watoto watatu wote hawa wamechukua namba tatu. Ukifika pale busu mkono, halafu ndio uchukue zawadi zako. Tukienda alfaslul awwal. Faslul awwal wa kwanza ni alikuwa ni Ali Abdurrahman Mursal. Ali Abdurrahman Mursal. Wa pili ni Abu Hamza Muhammad. Abu Hamza. Wa tatu.